Tusome Wafalme wa Kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Amen. Pia Elia ndiye aliyeambiwa stopisha mvua. Yaani, na kwa sababu alikuwa mwana mfalme mkorofi, kaambia ngoja nimuonyeshe kwamba kuna mwanamume mwingine aliye na nguvu. Yeye akasema wewe mvua unyi mpaka nitakaposema. Kweli mvua kauka kauka, na yeye akiwemo. Yuko kwenye kakijito kakakauka. Lakini Mungu alikuwa amejitengea mwanamke huko ambaye ni mwanamke mjane. Ndani alikuwa na maji ni zaidi ya unga. Amen. Sasa Mungu anamwambia ondoka sasa, nenda kijiji hicho, utakutana na mwanamke mjane atakulisha huko. Tatizo la wajane wengi hujihurumia mno. Unajua mimi mjane imekuwa kama vile ameokota dumu. Mimi sisi wajane hata kanisa lituangali. Hauna danganya. Yaani wewe yaani sisi. Ehe. Yaani mchungaji jamani. Hata huyu mjane kwa taarifa yako ndo akaongezewa zigo. Pa! Mjane, sasa nakuletea na mtu mlishi. Hauna danganya. Yaani Mungu yuko na katoto kake. Anashangaa. Endelea hapo.
Akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe.
Haya, hapo huyu Elia alipomwambia alete maji, alikimbia mbio. Hey, sikili naomba nilete maji. Sikili, njoo, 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 mama njoo. Maana hatujui jina lake. Asante, rudi, rudi, rudi. Sasa nimebadilisha. Sasa maji yaache. Kitu chepesi, maji, maji ni nini? Yaani maji. Acha, njoo sasa nitengenezee mkate. Yeah. Mkate. Mkate. Elia sikiliza. Mkate. Mungu akageuza akasema, jaribu bwana jepesi. Huyu maji. Wakati nchi nzima haina maji, inawezekana huyu mama alikuwa ametunza maji. Maji tu. Hey, njoo, njoo, mama Mshama, sio maji. Hey. Nitengenezee Zilipotajwa 10,000 ilikuwa mteremko. Nani atatoa? Jamani, hapa tunataka watu watakaotoa. Mikono hiyo. 500,000, mikono yote inashuka. Bwana asifiwe sana. Yaani mchungaji hivi anaielewa 500,000, lakini anaifahamu. Yesu naona alivyobarikiwa. Hivi anajua tunavyoishi huko sisi. 500,000. Jamani, kama Mungu aishivyo Elia, kama Mungu aishi. Nyumbani kwangu nimebakiza tu unga mmoja, songo moja, tule na mwanangu tufe.
Pia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Amen. Watu tatizo lao wakiona vichacha wavitoi, bora uvitoe viishe, Bwana alete vingine. Sema amen. Yule mwanamke akaambiwa, sikiliza, umesema vizuri sana. Sasa hivyo hivyo nenda ukasonge tena unianze mimi. Kamchele kibaba kimoja, kaunga kibaba kimoja, hivi itakuwaje? Nampelekea Elisha, alafu mimi na mwanangu tule baadaye. Nampenda Mungu Bwana. Alafu Mungu Bwana ukimwelewa upati shida. Bwana asifiwe sana. Yule mama anaweza yake sio baba. Ndio nasonga kweli Mungu, sawa tu. Sawa tu Mungu, imekupendeza. Hivi tutafanyaje? Ni kweli. Lakini huko Mungu, mume wa wajane upo. Mara kidogo ungue kidogo. Ulipoiva kuamini umeiva, sasa unaenda kweli. Risatika yalo. Wewe ni Mungu wa maongezeko. Hutanitupa Bwana, utanisaidia. Umesema nikuite utaitika. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Nataka nikwambie ile nauli iliyokuleta hapa, Bwana atakurejeshea mara 100. Sema amen. Ile nguvu uliyotumia kukaa hapa hujazalisha chochote. Nataka nikwambie hutapungukiwa. Sema amen. Oh my God, pakarasi kaka. Nataka nikwambie yuko Mungu tumhudumiaye ambaye hutuangalia sana. Hebu useme amen. Unga ukaleta, akamwambia sikiliza, ukishanifanyia mimi kikapu cha unga na hayo mafuta havitakoma. Lakini mama, kuamini kwamba kweli ninavyobeba laki hii kumpelekea mchungaji haniombei, ninavyobeba hii laki kwenda kuombewa kuagana na umaskini. Hivi kweli umaskini unaweza ukaondoka? Mwana wa Mungu, yule mwanamke wa Sarepta angegoma ingekuwaje? Maana kweli wangekula wakafa. Uongo kweli? Sikiliza, alipokuwa ameumaliza Elia akasema, Mungu, kama uishivyo mbinguni, umeniambia mwanamke huyu kikapu chake hakitapungua mpaka mvua itakaponyesha, mafuta hayataisha. Kila akitoa chupa, chupa inaendelea, akitoa chupa ufanye iendelee. By